Huku unakoelekea utauza sofa mpaka na hizo figo zako.
Acha kuniletea ushangingi ujue. Hata nyumba naweza nikauza kwa sababu nyumba ya kwangu na mimi ndio mwenye maamuzi. Sawa. Usiniletee pigo zako hizo za kimbea mbea. Pigo hizo nenda kapige vanga huko sawa. Sepa kwanza, jikatae, unarusha. Tamba.
Kaka, nasikia Sandra amerudi. Lakini Sandra sio mwanamke mzuri kumzidi Emo. Kaka, Emo anakupenda sana. Kwa nini usitulie naye? Hapa nilipo nimetoka kwa Emo. Nimemwacha ndani analia sana.
Nini kinachomfanya analia?
Amekuta ujumbe kwenye simu yako kutoka kwa Majuto.
Na pia hongera sana ndugu yangu.
Hongera nini tena?
Umejitahidi mazingira, si unajua?
Hilo kweli, kutokana unajua kipindi kile nipo kule Mwadui nilikuwa najaribu kidogo kuhifadhi pesa. Niligundua kitu kimoja kwamba vijana wengi tuliokopo mgodini tunasahau sana, tunafanya sana anasa, matokeo yake tunasahau nyumbani.
Ni kweli. Du!
Karibu sana bwana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Maana muda mrefu sana.
Ila una jina?
Mtaani hapa hamna mtu asionijua, hata watoto wadogo tu ukiwauliza Lameki, wenyewe wanajua.
Maana kukuulizia kidogo kidogo tu. Kaambia twende nikupeleke.
Kabisa kabisa. Huwezi kupotea ukiwa unakuja kwangu.
Ila nakuja hapa ndugu yangu hujafanya makosa, nikupiga kidogo katokea, nikasema huyu ndo ndugu yangu.
Kabisa kabisa.
Katikati nirudi hapa. Nilikaa kama wiki moja. Umeona? Na ndio leo nakwambia kwamba najuta. Kwa sababu nilikuwa sijui ndugu yangu kama unakaa hapa. Kwamba kuna issue moja nilicholeshwa. Sawa? Kuna jiwe la madini. Sawa? Kuna vijana fulani wapo hapa pale mtaa tunapokaa sisi nyumbani pale. Sawa? Walikuwa na jiwe la madini.
Madini gani tena?
Almasi.
Alimasi?
Kwa umetoka hapa ndani umeniacha, umeenda kumfuata Sandra. Kwani unanifanyia hivyo? Kwani unanifanyia hivyo? Kwani unaamua kuniumiza tena Ngoma? Eh? Nakuuliza. Kwani unanifanyia hivyo?
Emu, hakuna mwanamke yeyote mwingine anayempenda zaidi yako. Na sina maneno mengine yote ya kuthibitisha zaidi ya kusema nakupenda. Nakupenda sana.
Yeah. Kwa hiyo nilikuja nifuatilia, lakini issue ikawa chenga.
Sasa Matangalu, si pesa hiyo.
Ngoja kwanza nikwambie, sawa bwana. Ile issue kwamba wale vijana mimi nilikuwa siwajui na mpaka hivi leo siwafahamu. Sawa? Ila nilitajiwa baadhi ya majina yao.
Majina yao akina nani?
Kuna mmoja anaitwa Ngoma, mwingine kama sikosei Tomato hii. Tomato wapo wawili. Vipi? Unajua?
Hapana, siwajui. Ila nilikuwa tu najaribu kuchekecha na kutafakari, pengine labda niliwahi kusikia majina hayo sehemu, lakini sijawahi kusikia wala siwajui.
Na je, upo tayari kumwacha Sandra kwa ajili yangu?
Nimeshamwacha siku nyingi.
Sasa sikia, nitakufungia hapa ndani mpaka Sandra atakapoondoka.
Sawa.
Hii pumba imekauka?
Ndio.
Ngapi zimepima?
6.
6, sio nyingi sana.
Hiyo ndo sawa.
Kwa nini msingepima 5?
Ngoja tuweke 6 tu. Unakuwa mjazo mzuri.
Naomba kitu. Hali ya hewa yenyewe haieleweki hapa mzee. Kwa madude mwe mnayakunja msia nani? Yaani msiyakusanye kusanye, mwe mnayakunja vizuri. Yanachanika sana.
Iko naomba nikalie mimi. Weka hapa unashonshe mgongo.
Haya wa. Aya. Se. Niambie mzee. Dai se. Pole sana kwa kuweka.
Ah, kawaida.
Unajua bwana, sasa vijana hawa usipokagua hivi unaweza ukakuta Viroba 20 walishasafirisha kwenda kijijini.
Na kwa sasa hivi vijana wamekuwa waaminiki sana kiukweli.
Ah, ni kweli. Ah, unajua sasa maisha yenyewe haya. Naam, niambie ndugu yangu.
Kiukweli nilikuwa au nakufahamu kama ndugu yake Mpemba, lakini hili lingine lilikopo nyuma yako da, kiukweli nilikuwa silifahamu.
Ah, yani kweli unajua sasa mimi huwa sisemi wala sijawahi kusema kwamba mimi nafanya kazi gani. Isipokuwa mara nyingi sana unakuta watu ambao nimewafanyia kazi zao ndo wao sasa unakuta uko unakuta unapigiwa simu na baba, nipewa namba zako na mtu fulani, nipewa na mtu fulani, umeona? Kwa hiyo namshukuru Mungu. Katika vitu ambavyo namshukuru Mungu, sijawahi kufeli mpaka sasa hivi. Yaani mimi huwa nikipewa kesi
Kikubwa kwamba au uzuri wake, sababu mtu akikupa kazi yake au akikupa kesi yake unaisimamia na kwenda hivi yani.
mwanasheria mdogo machachari.
Kuna jambo moja napaswa nikueleze, unaweza ukanisaidia.
Yaani Ngoma, kitendo chokifanya dada yako kiukweli sikupendezewa nacho kabisa. Yaani kimenisikitisha. Dada yako amekuja hapa, amenitukana, ametufanyia fujo hapa. Yaani kiukweli, yani imeniuma. Sikupendezewa nayo kabisa, yani imenisikitisha sana kabisa. Nimechukia kiukweli.
Yaani mimi ndo nilimfanya kumzuia mama mdogo. Ila yaani tofauti na hapo alikuwa anataka kumpeleka dadako polisi. Yaani na nilimzuia kwa sababu ni shemeji yangu kwa Sandra.
Nilitaka kwenda ndio. Yaani nilifikia huko.
Kwa kweli kitendo alichokifanya dada sio cha kiungwana, na mimi ni washukuru kwa kuweza kuniheshimu, kwa sababu vinginevyo hili swala mngelipeleka mbele lingekuwa limekaa vibaya, sio kwake tu, lakini kwa familia nzima. Haya ni mambo ya vijana, kwa naomba tumsamee bure. Sawa Neema? Lakini sitaishia hapo, mimi nitakaa naye chini, nitamkanya ili asijaribu kurudia tena kitendo alichokifanya.
Yaani kiukweli nitashukuru. Na yani nisikufichi, kwa sababu wewe nakuheshimu sana. Ni mtu ambaye nakuamini, nakupa kazi yangu, unanifanyia vizuri. Na ndio maana nimekuheshimu tu, na ndio maana nisikutaka kufikia stage hiyo.
Basi mimi niseme asante sana mama mdogo. Aseme nye namba zako.
Namba tena ya nini?
Namba yako ya simu.
Mablichi na wewe.
Mimi na ndugu yangu mmoja ni fundi viatu. Sasa alikuwa anashona katika kijiwe chake, lakini sasa hivi anapita pita mitaani kwa shona tu majumbani. Sasa ana mwezie fundi mwingine anaye ana kijiwe chake. Sasa huyo mtu anakosa wateja kwa kutuhumu au kulalamika kwamba ndugu yangu Ngoma wa Bleach anamloga. Kikweli hili jambo ambalo linanikera sana. Yaani limekuwa ni gumzo mtaani. Na kikubwa cha kunisaidia huyu mtu ikiwezekana, sipendi kumwona katika macho yangu. Yaani atokomee kabisa gerezani yani.
Aise, mzee umembona umefikia kubaya sana.
Anakera mno.
Anyway, labda nikwambie kitu kimoja ambacho unajua, kwanza moja ni kweli, lakini moja kwanza serikali huwa haiamini uchawi, na sio kila kesi mtu anaweza akaozea jela. Kuna unaweza ukamshtaki kwa sababu ya kukuchafulia jina, kwa sababu nini, lakini huwezi kumshtaki kwa sababu kakuita mchawi. Umeona? Kwa hiyo mimi nachofikiri hapo mzee, kesi nyingine mtu anakulipa tu fidia. Nye nini?
Si nimekupa au tena ndo umeifuta?
Iandike tu hapo hapo ni stop.
Wewe una mambo mengi tatizo.
Kuna kamwama kidogo nimekutumia.
Umenitumia hela? Jamani, yani ngoma naye jamani.
Ana mambo ya ajabu huyu.
Sasa umenitumia hela ya nini jamani? Sasa wewe vitu kama hivyo na wewe si vya kuongea tu vikaisha na wewe.
Naelewa, lakini zingenitoka pengine hela nyingi zaidi.
Siku nyingine usifanye hivyo bwana, si binadamu, sawa? Ila nashukuru, asante.
Ya soda tu.
Asante sana, nashukuru.
Asante.
Yote kwa mkweni Mpemba.
Mpemba kafanyaje?
Mpemba kama maandazi ya watu.
Sasa nyinyi mmeshindwa kumsaidia Mpemba?
Mimi jamani niliwaambia msimpige huyo chizi, lakini hawasikii, wanampiga tu.
Jamani, twendeni, tunachelewa tutakuja kumuumiza.
Hebu nani nenda Kaliendo, nakuja mimi sasa hivi.
Fanya pasta basi kidogo.
Nakuja. Nani hebu make sure basi hapa mnaweka sawa, eh? Sawa. Na haya mkunje mtoe yote haya kwa sababu naona sasa yanachanika.
Na saizi?
Salama, karibuni.
Asante.
Habari.
Salama.
Nataka kutoa hela.
Kutoa hela shilingi ngapi?
20,000.
Shilingi mtandao gani?
Tigo Pesa.
Ah, sawa, toa namba hii hapa wakala.
Haya.
Habari tena.
Salama.
Kaka, habari?
Safi tu, karibu.
Asante. Naweza nikapata huduma hapo Tigo Pesa?
Huduma ipi ya kutoa kweli?
Natoa.
Sawa, toa namba hii hapa tu.
Nafikiri tayari.
Esther Mole.
Yeah.
Shilingi ngapi?
Kila sana kosea kosea.
Ah, mama mdogo nawe macho yamezeeka.
Hii hapa.
Sio hivyo.
Asante.
Ah, karibu tena.
Basi nikusaidie.
Ah, subiri kwanza ndo namalizia. Hii hela yenyewe asante.
Na ninamu ya kumjua huyo Emo.
Naona si tayari.
Asha bwana.
Eh, huyo huyo.
Haya. Asanteni na karibuni.
Ah, ila wewe mtu wenyewe unaweza
Ah, asante.
Ah, karibuni tena.
Haya, asante.
Ah.